Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Allahumma unsuruna minal maradhi. Mwenyezi Mungu tuepushie na maradhi yetu. Na hapa tunaye kaka yetu, brother yetu, kijana mwenzetu ambaye atatuelezea ushuhuda wake kuhusiana na maradhi yake yaliyokuwa yanamsumbua au yanayoendelea kumsumbua kila uchwao, kila kukicha. Kaka, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Pole na maradhi, na Allah atakujalia utaendelea vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na maradhi yako tumeona una maradhi ya miguu, miguu imekuwa kidogo imekuwa ni minene, kwa maana ya maradhi yanayoitwa tende. Kwa uchache labda utuelezee yalitokana na vipi, au watazamaji wetu wanahitaji kujua ulizaliwa hivyo?
Hapana, nakumbuka mwaka 2013 14 ndo matatizo haya yalipoanza kunikabili.
13.
Mwaka 2013 nikiwa mkoa wa Singida, katika maisha yangu ya uhangaikaji hapa na pale, nikaanza kujiona kuna hali inajitokeza tofauti. Baada kwa sababu na mimi mwenyewe kidogo nilikuwa na pesa kidogo kwa ajili ya uhangaikaji, nikaamua kuanza kuifuatilia afya yangu.
Ndio. Ndio. Kwa sababu ulikuwa na vipesa ukaamua mwenyewe kuihangaikia afya yako.
Ndipo nilipoanza kuifuatilia afya yangu toka mwaka 2013, 2014 hiyo, kila nikipambanua na huku na huku hamna, kwenda hospitali na kwenye hivyo hivyo. Nikasema ngoja nijaribu kuangalia upande wa pili tena kwa mashehe, nikawa napita kwa mashehe, baadhi ya mashehe, nimefika mpaka Kigoma, sehemu moja inaitwa Kaliua.
Ndio. Ndio, Kaliua.
Nikakutana na shehe mmoja anaitwa Sheikh Idrisa.
Ndio.
Nikakaa pale kwake, lakini bado hatima yake majibu akaja akaniambia kwamba ili tatizo lako kwa mimi kwa kweli sitoweza kusaidia.
Ndio.
Jaribu labda kwa wenzangu, kwa sababu naliona kama ni tatizo gumu, ni matende gani ambayo yasiyotibika.
Ndio. Ndio.
Mbona sisi mashehe tunasoma vitabu tunafanyaje, lakini kwa hilo mimi kwangu limenishinda.
Ndio. Shehe anakuambia hivyo.
Shehe kaniambia, anaitwa Shehe Idrisa.
Ndio. Pole sana, pole sana, kwa sababu mtu akiumwa tunatakiwa tumpe matumaini, lakini shehe anasema mwenyewe, kamtaja kwa jina, ni kwamba amemkatisha tamaa kwa mujibu huo.
Yaani baada ya hapo shehe nikatisha tamaa. Sasa nikasema hii sasa hii ni kweli ni hatari. Kwa hiyo 2014 hiyo mimi ikabidi nianze sasa safari tena ya kuanza kutafuta uzima wangu, kwa sababu uzima ndo kila kitu.
Ndio kila kitu.
Hizi pesa hizi ni vitu vya kutafuta.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaondoka, nikatoka hapo Singida, nikaenda sehemu inaitwa Morogoro, sehemu inaitwa Kihonda.
Kihonda.
Nikaelekezwa kuna mtaalamu mmoja wa tiba asili anakaa sehemu inaitwa Mafisa.
Ndio. Ndio.
Kafika kule na kwenyewe naye nikamwelezea tatizo langu, akaliangalia, akaniambia nitakusaidia kutokana na uwezo wangu nitakapofikia.
Ndio.
Kwa hiyo akanipambania pale. Ndio hivyo, kila unaenda kwa huyu anakuambia hivi, kila unaenda kwa huyu unaenda hivi.
Mwingine anatumia fursa kutokana na matatizo yako.
Kuna mwingine anatumia fursa kwamba hii bwana, hii kwangu mimi jambo dogo sana ili shekhe, ili mimi naweza nikalimaliza ili. Anapambana hatima yake mwishoni anakwambia bwana shehe, bwana kwa uwezo wangu uliofikia ndo hapo. Ukiangalia tena pesa hiyo uliokuwa nayo umeshamwachia, una chochote, unabidi uanze mwanzo. Hatimaye mwaka 2017, 2016 nikawa nimeingia mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya utafutaji nikitokea Singida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimefika mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Pole sana. Sasa safari yako tangu umeingia Dar es Salaam kwa ajili ya utafutaji, ukiwa katika hali hiyo hiyo uliyokuwa nayo, umehangaika kwa watu wengine. Dar es Salaam hii kuna mtu yote ambao ulikutana naye ukaona kabisa kwamba ngoja niende kwa huyu, naye akashindwa kukusaidia au akakatisha tamaa kama yule shehe wa mkoa wa Kigoma?
Yaani katika mashehe niliokuwa nikiwaaminisha kutokana na yule shehe wa Kigoma, nikawa niko Dar es Salaam, nikaelekezwa kuna shehe mmoja anaishi Magomeni Mwembe Chai.
Ndio.
Yule ni mtaalamu wa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Sasa kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa na utafuta uzima wangu, nilifika kwa yule shehe, nikakutana na kijana wake ambaye sasa hivi yeye ndo msimamizi mkuu. Sema mzazi wake hayupo, msimamizi mkuu.
Ndio.
Nilipofika huko, akaniambia kwa uwezo huu Yangu mimi ukitaka nikusaidie utafute pesa kidogo.
Ndio.
Basi sababu mimi mwenyewe nikamlilia hali yangu nilokuwa nayo na mihangaiko hapa mjini, ukipata elfu ngapi elfu ngapi, basi nikajichanga changa nikaenda, akanipa tiba, nikafanya tiba, lakini ikawa wapi.
Ndio. Ndio.
Hiyo yote safari hiyo sio kwamba miguu inaendelea kukauka, miguu ilikuwa inaendelea kuongezeka zaidi.
Ndio.
Kwa ina maana kutoka ujazo ule uliokuwa mwaka, ina maana kila mwaka kulikuwa kuna mabadiliko na maongezeko makubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa nikapambana hiyo 2016, 17, 18, bado nikaelekezwa Gongo la Mboto.
Ndio.
Kuna mama mmoja tena naye mtaalamu akawa ananipa mitishamba ya kunywa kufanyaje, lakini bado hatima yake hali yangu ikawa inaendelea kuwa mbaya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu bwana, sisi binadamu unapojikatia tamaa, haipaswi kujikatia tamaa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza anasema haitaki kukata nini?
Ndio. Tamaa.
Tamaa.
Ndio.
Mimi nikaendelea kupambana huku na huku na huku.
Ndio.
Hatima yake mwaka 2016, samahani kidogo, mwaka 2022
Ndio. Ndio. Ndio.
kwenda mwaka 2000, huu mwaka gani?
Huu 24.
Huu 24.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 2023 kwenda mwaka 2024, mwishoni katikati pale, tuseme mwishoni kwenda mwezi wa 12,
Ndio, ndio. Ndio.
kuna mama mmoja nikutana naye nikiwa kwenye daladala.
Ndio.
Yule mama akaniangalia, alilia sana.
Ndio kabisa. Huruma sana.
Alilia kwa sababu alinionea huruma kutokana na hali niliyokuwa nayo.
Ndio.
Akaniambia, kijana wangu, samahani, unashuka wapi? Nikamwambia mimi nashuka Karume hapo.
Ndio, ndio.
Nilikuwa natokea Buguruni, nashuka Karume. Akasema sasa naomba tushuke pamoja ili tuweze kuongea mimi na wewe.
Ongea. Ndio.
Nikashuka Karume, akaniambia usilipe nauli, nitalipa mimi.
Ndio, ndio.
Kashuka pale Karume, akaniambia baada ya kuona unapanda kwenye daladala moyo wangu uliumia sana kukuona kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamwambia mama, mimi tayari nishakata tamaa hapa nilipo.
Ndio.
Hapa nilipo mimi nasubiria tu Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye wepesi wake. Sababu nimehangaika sana, nimetembea sana, wamekula hela zangu sana, nilikuwa na pesa imeisha, nilikuwa na familia, Mungu alinijalia nilipata mwenzangu wa kuishi naye, nilikuwa na mtoto mmoja.
Ndio. Ndio.
Hatima yake baada ya kuona hali yangu inakuwa hivi akanikimbia, nilipokuwa naishi wakanifukuza.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto juu ya changamoto, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimeumbwa peke yangu, nikizingatia wazazi wangu wote walishatangulia mbele za haki.
Ndio. Changamoto juu ya changamoto. Ndio. Ndio.
Family tena za kwetu hizi, unajua tena za Kiafrika, kila mtu anakumbatia kilichokuwa chake.
Anakwamba kabisa kabisa.
Kwa hiyo ukimkimbizia matatizo yako anakuambia, ndugu wangu mimi nina ya kwangu mingi kuliko ya kwako, wewe pambana tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Basi yule mama akasema bana, kuna shehe mmoja yupo sehemu moja anaitwa Kivule, anaitwa Sheikh Sharif Firdaus.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi Sheikh Sharif Firdaus naomba nikupeleke kwake.
Ndio.
Nikamwambia hapana, mimi mwenyewe sasa hivi hapa naenda kuhangaika.
Ndio.
Nilikuwa naomba namba yako au namba ya mahali nimpigie niweze kupata kuongea naye.
Ndio. Ndio.
Akaniambia cha msingi hapa mimi sio nikupe namba yangu, nikupa namba yangu mimi utanisumbua, ngoja nikupe namba ya mahali mwenyewe.
Ndio.
Akanipatia namba ya mahali, kaenda kwenye mihangaiko. Baadaye jioni nikamweka vocha, nikampigia.
Ndio.
Uzuri Mwenyezi Mungu kijana wa watu amempa rehema.
Ndio.
Hakuwa na roho mbaya, hakuwa na nia mbaya.
Ndio.
Akawa amenipokea. Kunipokea, kanihoji bwana, wewe ni nani?
Ndio.
Nikamwambia bwana mimi naitwa Yusufu bwana. Nimepata namba kupitia kwa mama mmoja. Nilikuwa naomba unielekeze unapatikana sehemu gani?
Ndio, ndio.
Akaniambia mimi napatikana Kivule.
Ndio. Kongowe.
Kongowe, samahani, Kongowe.
Ndio.
Kwa hiyo panda daladala sehemu yote unapotoka, waambiwa kushushe Kongowe.
Ndio. Ndio, kwa Mkorea.
Toka Kongowe hapo kuna daladala kushuka sehemu moja kwa Mkorea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukifika hapo tuonana na mimi.
Ndio.
Kafanya hivyo.
Ndio.
Nilifika nifanye hivyo, nakumbuka ilikuwa ni Jumanne.
Ndio.
Nilipokuja mpaka hapo nikauliza daladala, jamaa nashuka Kongowe sehemu moja kwa Mkorea.
Ndio. Ndio.
Akasema hamna shida. Kwa akanileta mpaka sehemu inaitwa Kongowe kwa Mkorea.
Ndio.
Baada ya hapo kashuka, nikaelekezwa, Wasamaria wema wakanielekeza, au unaenda kwa Mwalimu Sheikh Sharif Firdaus, kituo chake kile pale mbele, haina haja hata kuchukua bodaboda.
Ndio.
Kwa hiyo nikajitahidi kutembea mdogo mdogo, japokuwa hali yangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu miguu ilikuwa inachanika, inapasuka, inamwaga maji.
Ndio. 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 Haya, pole sana.
Asante, jambo la kawaida.
Ndio.
Baada ya hapo nikapokelewa na vijana wake, akasema shehe yupo, unaweza kuonana naye baada ya dakika 5, kwa sababu kuna watu wanaongea nao ofisini kwake, kwa kuwa na subira kidogo.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Basi baada ya dakika 5 10, kijana wake akanifuata akasema sasa unaweza kuonana na mwalimu.
Ndio.
Enda mpaka kwa mwalimu. Kitendo cha mwalimu kuniona tu alitoa machozi.
Kabisa kabisa.
Mwalimu mwenyewe alitoa machozi kwa sababu akasema wewe kijana unaitwa nani?
Amejawa na huruma sana.
Ndio tulikuwa tumeongea mimi na wewe jana. Nikamwambia ndio. Akasema baada tu ya kuongea mimi na wewe, kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionipa, baada ya kulala kuna vitu ambavyo yeye alivyoongea mimi sikuweza kunani. Kwa alilia sana, alilia sana.
Ndio.
Akaniambia unatokea wapi? Nikamuelezea. Akasema mimi kwa moyo wangu mmoja na kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionijalia, uwezo wangu mdogo, japokuwa katika maisha kuna mikingamo,
Ndio. Kabisa kabisa.
mimi sitokuchaji hata shilingi 100.
Mashaallah.
Kwanza yani sikufichi,
Matumaini yalirudi kidogo.
shehe wangu, yani mpaka hata tabasamu yani la nafsi lenyewe nililiona.
Ndio, kabisa kabisa.
Akaniambia bwana, hata 100 mimi siwezi kukuchaji kutokana na hali yako tu nilivyokuona.
Ndio, ndio.
Nikamwambia yani maumivu yaliokuwa ndani ya nafsi yangu ni mengi na mazito sana.
Ndio.
Akaniambia kijana, kwa hayo mapito yote uliokuwa umenipitisha, uliokuwa ukiyapitia,
Ndio.
kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionijalia na nguvu nilizokuwa Mungu amenijalia, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kivyovyote vile, kihali yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Hapo kwa kweli tabasamu la nafsi mimi mwenyewe nilianza kuliona.
Inaitwa matumaini. Matumaini. Ukimwona mgonjwa ambaye alikosa matumaini akawa anafurahi anacheka, kwa imani tunasema kwamba hata uhai kama aliambiwa mwisho wako kesho, basi itakuwa kesho kutwa, kutokana na tayari ye mwenyewe binafsi ameshafungua moyo, ameshafungua nafsi kwamba hapa mimi ndo nitapona. Na unaambiwa pona yako ya kwanza ni kujigea matumaini kwamba mimi hapa nitapona. Tuendelee kijana Yusuf ambaye anaelezea historia yake kwa ufupi. Baada ya kukutana na Sheikh Sharif Firdausi akapata matumaini mapya baada ya kumwambia hakuna gharama yoyote.
Kwa kweli baada ya kukutana na Sheikh Sharif Firdaus, nafsi yangu ileta matumaini makubwa sana. Hali yangu unavyoiona hii, shehe, hii ni hali ambayo kwa sasa unaona huu ni uvimbe.
Ndio. Ndio.
Mimi naona kama huu sasa sio uvimbe.
Ndio. Unatafsiri kwamba ilikuwa zaidi ya hapo?
Wewe unapoona huu uvimbe kwa nyakati hizi, huu sio uvimbe wa nyakati huu.
Ndio. Ndio.
Huyu mimi naona kama ni nusu ya uvimbe. Suruali ilikuwa ni kubwa sana, miguu ilikuwa imejaa sana.
Ndio. Pole sana.
Lakini kwa sababu kutoka alipoanza kunipatia huduma kwake, huduma yake, matibabu yake, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Ndio, ndio. Ndio. Pole sana. Pole sana, pole sana.
Nashukuru mpaka hapa nilipo.
Pole sana. Kwa hiyo unataka uambie ndio.
Na yeye mwenyewe amenihakikishia kwamba, ameniambia kutokana na mimi mwenyewe nilivyokuahidi, nitakupigania mpaka mwenyewe utakaposema kwamba tosha.
Ndio. Mpaka mwenyewe utakaposema tosha. Anamaliza kwa kusema Bwana Yusufu hapa ambaye amepewa matumaini mapya na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, na imekuwa kawaida yake, kama ukikosa matumaini huko, ukijiona kwamba mimi naonekana kama siponi, wewe njoo kwa Sheikh Sharif Firdaus. Unayo hauna chochote kitu, una sadaka hauna sadaka, njoo kwa Sheikh Sharif Firdaus, basi utapona na utapata matumaini mapya kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Hajatoa shilingi 10 na Sheikh Sharif akamwambia nitakupigania mpaka utapona. Na namba zake Sheikh Sharif nadhani unaziona hapo chini zinapita chini ya chaneli yako hapo chini ya Hiyo simu yako hapo inapita Firdaus TV pekee ndio unapata matumaini mapya, unapata mambo yote kutokea hapa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea hapa. Pia usisahau kutuma sadaka yako yoyote ile ambayo uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokukarimu wewe kupitia namba hizo hapo ambazo zinazopita hapo chini. Hii ni Firdaus TV, usisahau kulike, kushare, pia kusubscribe, kucomment channel yako kubwa sana. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, asante.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.